Cheza unyago nyarimbila nina kila mafunzo. Aurembeki upo kama kinyago, mkosa shepu soaguzo. Hauwezi kunicheza unyago nyarimbila nina kila mafunzo. Aurembeki upo kama kinyago, mkosa shepu soaguzo. Sio wa makeup, sio wa kivazi, mwenzetu unatuchekesha. Wewe marage jamii ya mbazi, au nipandishi presha. Sio mekapu, sio kivazi, mwenzetu unatuchekesha.
Mambo.
Wewe marage jamii ya mbazi, au nipandishi presha.
Aha. Wala ukitaka kusikiliza vitu vizuri, sauti nzuri unaisikia kutoka kwa dada mwana 104.6.
Mm.
Asante kwa wewe ambaye bado unaendelea kusikiliza mziki mzuri, inaitwa Nguvu ya Mapana.
Mm. Ndio.
Hatari, Bongo Stars ya hatari ya.
Da. Bana nakwambiaje?
Ah.
Juu mtu
Chini
Chini chini
chini samaki.
samaki.
samaki wewe utantisha nini eh?
Ah. Nakwambia
Eh?
Mm.
nimesikia
Sisi tunapambana na binadamu wenzetu bwana.
Mi nataka kujua hiyo nguva ya mapana alifikiria nini mpaka akaandika hiyo nguva ya mapana.
Naam.
Tunaanza kwenye jina tu.
Jina tu hapo kwako hapo, mimi nataka ni Mwana Hamisi mwenyewe bibi.
Mm.
Now
Pogora.
Mama unipe tusikilize tuambie, maana vitu vitamu anatupa vitu vizito.
Mm. Mm. Mm.
Si mchezo.
Kabisa.
kuna muda pale kuna sauti ya kivuta pale.
Ile
Ah.
Sijui
Wewe na kelele.
Ila sasa vesi ile sikuimba mimi.
Okay.
Ya kwangu ni vesi ya pili.
Hiyo verse ya pili.
Okay. Ah.
No.
ambayo inakuja. Hey.
Nataka tukusikilize.
Sasa nimependa kitu, nimependa kitu.
Mm.
Unajua kwenye kundi lazima mnakuwa moja kwa kila kitu.
Mm.
Umeona eh?
Kabisa. Ndio.
Sio verse yake, lakini alikuwa anaimba kama ya kwake.
Mm.
Mimi nimeshangaa pia hapa, nimeshtuka alivyo sio wewe kwa
Ndio.
Nampongeza meneja pia.
sababu naam.
Sauti inafanana.
Acha nimpongeze meneja.
Baba tumpigie makofi kidogo.
Ah, apigiwe makofi bwana. Mitano tena meneja.
Ndio, naam.
Eh.
Inaonekana anaweza kuwa manage kabisa wasanii wake mpaka wanaweza kuwa wamoja katika hayo vitu,
Kabisa. Mm.
Na kweli unaenda mjini?
kwa sababu mafahari wawili unajua hawezi kukaa zizi moja,
Ndio.
Ah, kabisa.
lakini yeye anawaweka na anafanya kitu kizuri.
Mi nataka nimuulize meneja kitu kimoja.
Ndio.
Siku ambayo wasanii wako wawili Aisha Sheha pamoja na Mwanahamisi Pogora, ulipokeaje hii nyimbo walivyokuletea kwamba hii ndio nyimbo yetu tumeiandika?
Naweza kusema kwamba nyimbo hakuiandika wao, nyimbo kaiandika mkurugenzi wa bendi ambaye ni Basinia.
Yeah, yes.
Basi Basinia na sauti. Title ya nyimbo nimeitoa mimi, Mapana.
Ndio.
Na niuliza kwa nini Nguva Mapana? Nikamwambia kwa sababu juu mtu chini samaki, hebu naomba mdadavue huyu Nguva Mapana.
Chini.
Na kweli alikitunga kitu afu akaniletea nyimbo hii hapa.
Ndio.
Akaniambia kwa haraka haraka hapa imbe nani? Nikamwambia kwa haraka haraka hapa asimame Aisha Shea pamoja na Mwanahamisi Pogora, kwa sababu Aisha Shea hiyo sauti ya kwanza uliyoisikia hiyo verse ya kwanza ni chipkizi, nyimbo yake ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Lakini Mwanahamisi kwenye game ameshatoka na nyimbo mbili. Kwa hiyo tukasema tukimleta yeye mwenyewe kama mwenyewe atakosa nguvu.
Ndio.
Kwa hiyo tukaamua tuseme kwamba asindikizwe na dada yake ambaye ameshatangulia mjini ili aweze
Sawa.
Oh.
na nyimbo izidi kuwa moto, na tulitafuta tempo ya kile kitu chokuwa tunakitaka kwamba ufikishe ujumbe kule kuliko.
Kabisa. Sawa, tuende kwenye mapokeo ya mashabiki.
Kuitoa mpaka sasa hivi. Hapo kwa cha kusema nini? Ni bado lile swala limejibiwa. Nguva ya mapana.
Kwa sababu juu mtu chini samaki. Juu mtu chini samaki.
Mlifikiria nini
Au kauli nyepesi kwamba juu mtu chini fishi.
wewe? Maana yale mambo sio kutikavu manini nasikia humo ndani.
Umeangalia kutikavu tayari ishakuangusha.
Do kaumia.
Afu joka la kibisa siku zote aligongi wala.
Wewe.
Kwa sababu lile ni joka la mazingaombwe basi peke yake.
We. Do. Basi nimeelewa kwamba juu mtu chini samaki.
Chini samaki.
Haya.
Hawezi kutubabaisha.
Kabisa kabisa.
Na wakiitwa Manguva Classic ya stoki.
Mmetisha, mmetisha. Wewe mmetisha.
Uzinduzi wenu huu wa Nguva ya Mapana, je, kuna siku labda mmepanga hii ni event tu kwa ajili ya Nguva ya Mapana?
Kwa sasa hivi ilikuwa ni Nguva Mapana tu katika media, lakini tunapokuja sasa tunakuja katika Nguva Mapana, yani watu wamcheze katika stage moja.
Ndio.
No.
Yani tuna uandaaji wa Show ya Nguva Mapana, na suni watu wafuatilia akaunti zetu za Instagram, tunapatikana kwa jina la Bongo Stars Modern Taarab,
Sahihi. Ndio.
Ndio.
YouTube pamoja na Facebook. Kwa hiyo utajua nini lini tutamzindua na itakuwa ni sehemu gani.
Okay.
Nguvu ya Mapana maana bado hajazinduliwa, lakini atakuja kuzinduliwa.
Mm. Mm.
Nafikiri tu iwe kama surprise kwa mashabiki au wasikilizaji pia wa DS, wanaweza kutuambia labda lini ambalo hili jambo litakuja lifanyike ili tuweze kujikusanya, kwa sababu wanachuo pia wanapenda hivi vitu,
Mm.
Maana bado
Mimi nafikiri hapa nitaleta kadi za mwaliko zisizopungua kadi 20.
ikiwezekana. Bwana,
Tumpigie makofi meneja.
meneja. Meneja mitano tena.
mistari yake ya makofi.
Meneja mitano tena kwako meneja.
Mitano tena, ehe.
Ndio.
Yep, ndio hivyo.
Mimi naona kwanza meneja katuheshimisha pia.
Kadi 20. Jambo la nzuri.
Kabisa.
Unajua nyimbo bado haijazinduliwa, lakini kwetu hapa DSJ FM
Sisi tayari hapa nguvu ya mapana.
Kashafika.
tumeipiga, watu wameenjoy.
Na niwaambie tu kabisa hapo taarifa kwamba hii nguvu ya mapana kesho itatufungulia pia kipindi, kwa
Mm.
Naam.
sababu nataka niwatafute au niongee na wale wote ambao wanataka kushindana na sisi, wakati wao ni nguvu tu.
Kabisa. Mm. Eh. Wa mapana.
Watu
Chini samaki.
Chini sana.
watatuweza wapi?
Anakalia kutikavu.
Hatuwezi.
Eti
Dondosha.
Yakidondoka
hapo sasa.
Anakwambia sio wamekapu, shepu sijui eleweki.
Unaambiwa si wa makeup, si wa kivazi, mwenzetu unatuchekesha.
Jamani.
Wewe wa maharage, jamii ya mbaazi, hautupandishi pressure.
Baadhi.
mimi nilijua atakitajwa haraka basi itakuwa combat. Pia kama hii ni
Vitu tunachukua hivi, vitu sahihi, vitu halisi. Bwana, kuna kitu nataka kuongea na mashabiki wenu ambao wanataka wapate mziki mzuri kupitia Bongo Stars.
Cha kwanza napenda kusema kwamba bendi bila mashabiki bado,
Ndio. Ndio.
Kabisa.
kwamba wanatupenda na kutupokea na waendelee kutupigania na kutupokea,
Mm.
Ndio.
na wasisite kutusapoti sehemu yoyote pale tunapokuwepo katika hafla zetu mbalimbali na pia katika media watusapoti.
Sahihi. Sisi
Ndio.
Bila wao sisi si chochote.
tumeanza, sisi tunaanza kwa sababu sisi tuna DSFM, tuna DSJ TV
Eh, ndio.
Kabisa kabisa.
and of course kuna wanafunzi hapa wengi sana na wanapenda mziki wa taarab.
Mm.
Mimi sipendi kusema wale watu ambao wanasema mziki wa taarab tu unapotea.
Ndio. Ah, hujapotea.
Nani kakwambia wewe unasikiliza?
Upo.
Hebu sikiliza alafu utuambie kama mziki wa taarab unapotea.
Mm. Unapotea. Ndio.
Sikia vitu.
Mimi nilikuwa na swali kwa bibi hapa Mwanahamisi.
No.
Mama mwenye sauti yake hapa mjini inayotembea
No.
Mm.
kaskazini, mashariki, magharibi na kusini kote huko.
Ni nani nipinge?
Pande zote za dunia.
Mama sauti na hatari, mambo hadharuna yote hapo ndani.
Ya hadharura hiyo.
Ni msanii gani ambaye wa taarabu wa kike kwa upande wako ambaye anakuvutia, unampenda, unatamani siku moja uje uwe kama yeye? Ambao wametangulia tunawajua, wapo watu wakubwa ambao wametangulia kwenye mataarabu kina Khadija Kopa,
Mm. Kabisa.
Yeah.
kina Isha Mashauzi, kina Sabah Salum Mchachu.
Kina Siti binti Sadi.
Mm.
Watu wazito tukiwataja jina la naam, Zanzibar jina tetemeka kule leo ukisikia Sabah Salum.
Mm. Unatetemeka. Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa nataka unituambie na wewe ni msanii gani wa kike ambaye kwako unatamani uwe kama yeye?
Wasanii wapo wengi ambao wanafanya vizuri na mimi nawapenda na wakubali, ila Zura Shabani ndio amenifanya nipende taarab.
Ndio.
We, hebu tupe kionjo chake kimoja tusikie hapo.
Naam.
Umeniwahi hapo.
Mm.
Mimi napofanya mema mnaniguna na kunipa kazia,
We.
nasema najipendekeza, sifa naziwania, hamtaki kukubali kuwa ndo yangu tabia, nazidi kuwa mwema, wabaya wananichukia.
Tatara. Da.
Oh, kama viumbe wana ajabu, nikifanya mema husema hamumjui yule, kupenda sifa tu.
Ah.
Meneja akusikia hapo.
Ah.
Nafikiri wazidi kumfanya
Nasikia.
Bale.
meneja aseme kuwa sijajuta.
Mm.
Da.
Mm.
Nilichokifanya ni kitu sahihi.
Unajua mpaka mwenyewe anapita chini chini anasikia raha, anaona
Ah, msisimko.
bwana Hamisi ana balaa jamani, mdada ni balaa.
Mm.
Kwa kweli.
Meneja aliposhika ni kunako.
Kwanza jamani mimi nimsifie.
Mm. Ehe.
Kwenye ukweli tunasema ukweli.
Tunasema ukweli kabisa.
No.
Mama mashallah amebarikiwa na Mwenyezi Mungu kipaji kikubwa alichokupa.
Kabisa.
Kipaji ni kikubwa. Kwa kweli ni wachache mno ambao wanaweza kufanya na
Wewe Makopa wewe.
Makopa sijamuelewa.
Kuhamisha hapo, nitakuhamisha.
Yaani anapoongea na mwangalia usoni simuelewi.
Mbele ya meneja kwenye masuala ya mahusiano watu wako wa vipi? Manake Makopa naona anasogea sogea sana.
Naweza kusema kwamba hata sogea sogea, lakini waimbaji wangu wote wake za watu.
No.
Tena.
Sana sana sana.
Hataki kutugombanisha na mashemeji zetu,
Na kabisa,
Ya
wake zao wasije kwenye kazi.
umeelewa kijana?
kumbe da Makopa bwana.
Muone uso ulivyomshuka.
Itabidi nikae pembeni kwa sababu isije katokea kwenye chekecho tukaeka wale wanaume wanaochukua sana naye.
Ukaumbuka mtu mzima.
Labda itakuja sheria sasa hivi mwisho wa 4.
Ndio.
Huyo si mwanaume.
Wanaume yaani na nyinyi mwe na wanaume
Kweli.
Mwisho wa 4.
Na wanawake pia bwana.
Ni 50 kwa 50.
50-50.
50-50.
Manager, inasemekana kwamba kwenye mziki kwenye show za taarab kiingilio inakuwaga ni bia. Je, kwenye show zenu hizi ama event zenu hizi mtakazoziandaa kiingilio itakuwa kama inavyosemekana kwamba ni bia ama itakuwaje?
Naweza kusema kwamba katika eventi zetu au katika show yetu iliyopo mbele ya Nguvu ya Mapana tunayotegemea kumzindua kwamba hatutokumfanya kiingilio kinywaji, kwa sababu utakuwa ni usiku wa uzinduzi wa Nguvu ya Mapana.
Kabisa.
Watu wanataka wamcheze akiwa nchi kavu, wamezoea kumcheza akiwa baharini.
do.
Na imani katika ukumbi ambao utakaweza kumzindua Nguvu ya Mapana itakuwa ni ndani ya Ilala hii hii. Kwa hiyo
We.
Hatari hiyo.
nitakwambia ni wapi.
Sawa, tutakuwepo.
Hiyo tamu nzima lazima tutakuwepo.
Tutasubiri kwa sababu tumeambiwa tuna kadi zetu
20.
Ya, lazima tutakuwepo kuweza kuzidi kusikiliza vitu vizuri.
20. Hiyo nadhani hata walimu wetu wajiandae nao karindime. Vitu vizito.
Wakaribime.
Bwana, kule YouTube mnapatikana kwa jina gani?
YouTube tunapatikana kwa jina la Bongo Stars Modern Taarab.
Maana sasa hivi tutaanza kusambaza link sana.
Instagram pia Bongo Stars na Facebook Bongo Stars.
Bongo Stars.
Ila pia ukitaka kunipata mie Instagram unanipata kwa Haruna Hussein Meneja.
Haruna Hussein Manager. Haruna Hussein Manager hivyo hivyo Instagram kwa
Yani Haruna underscore Hussein underscore manager.
Manager.
Yeah.
Kwa bado na natarajia kupokea pia waimbaji wengine.
Ona
Tunapokea
Sawa sawa.
Na kwako Mwana Hamisi hapo.
Mwana Hamisi Pogora.
Hiyo ni
Moja kwa moja Instagram eh?
Instagram, Facebook
Mamen, kabla
Naam.
kote.
hatujamaliza, Evarist Mrope ametuma hapa message anasema, Haruna, ikitokea kuna kupishana ndani ya bendi, yeye kama manager huwa anasolve vipi?
Sawa. Mlope.
Lakini pia anahitaji kuwaona kila wiki wanapiga wapi?
Au kila Ijumaa tupo Chamazi.
Ndiyo.
Ukumbi unaitwa Google Search.
Ndio.
Okay.
Yeah.
Ukumbi unaitwa?
Google Search.
Yeah, Google search.
Napajua.
Chamazi.
Napapama.
Na swali lake hilo la kusolve
Chamazi.
Afu kwamba kwenye wengi kuna mengi. Afu
kabisa.
Aha.
kila mmoja na malezi ya kwao. Afu kuna watu wengine pia wapo ni waimbaji lakini anajiona kwamba yuko juu zaidi ya lakini sisi kwetu kwa uongozi kile kitu tunakuwa tunakikataa na tunajaribu kuwaweka pamoja.
Yeah, sahihi. Ndio.
Kwa hiyo waliopo Bongo Stars wote wanapendana afu wanasikizana, hata wakipishana wanamaliza wao wenyewe.
Ndio. Ndio.
Si watu wakija kazi tu.
Kazi inaendelea.
Sawa sawa. Meneja, uliniambia kwamba kwenye bendi zako wote wadada wote wameolewa.
Wameolewa.
Kwa msisitizo.
Na swali kwako wewe meneja, vipi umeoa?
Mimi jimbo bado liko wazi.
Sasa nafikiri
Jimbo atafuta mgombea hilo.
mimi nianze tu kutoa taarifa kabisa wanafunzi wa DC, kwa sababu tushawatajia peji hiyo, DM sasa zitaanza kuwa nyingi.
Ndio.
Zitaanza kuwa nyingi bwana meneja vipi?
Jamani meneja yuko mte meneja jamani. Meneja huko.
Ndio.
Abana, sawa, shukrani sana kwa kuweza kuwa nasi leo Bongo Stars. Tupo nao bado humu ndani, tunaongea nao vitu vingi zaidi vizuri, lakini pia wanaosikiliza mziki mzuri kupitia hao ambao wanaosikia 104.6 DSJ FM Radio. Habari tamu siku zote mimi napenda kusema zinapatikana sehemu tamu. Bongo Stars nao ni watamu, ndio maana wamekuja sehemu tamu, anatoa mziki mtamu.
Na.
Mpaka Makopa naye alitamani kuingia,
Kabisa.
No.
lakini akapigwa stop, akaambia bwana, jimbo tayari lina
Lakini
Mwenyewe.
wenyewe. Jamani,
Meneja alinikemea.
stop kadi tatu.
jamani, asanteni sana.
Ndio.
Tunashukuru sana.
Nafikiri leo Tutakuja tupange siku tuweze kuongea vizuri zaidi, kwa sababu nafikiri hizi habari pia zikienda DSJ TV mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Kabisa.
Tupanga siku ambayo nafikiri tutakuja tufanye in form of kama bendi fulani humu ndani.
Na
Naamini timu yako yote siku itakuwa imekamilika, tuweze kufanya vitu vizuri kabisa. Umeona kama unavyoona ilikuwa hatuko vizuri kidogo, studio zetu kuna vitu viliingia katikati hapa, kuna nguvu walijaribu kutuvamia sasa hivi. Sasa hivi tushajua tutapambana nao vipi. Asanteni sana.
Asante.
Alitaka tukale kutikavu.
Sisi tukaja kutikavu, sasa hivi
Likamdondosha.
Tukalikwepa.
linamgeukia yeye mwenyewe. Yeah, wala bila kusahau wadhamini wetu ambao ni DSJ College, hawa wanatusababisha sisi unaweza kutusikia vizuri zaidi kupitia popote pale ulipo kupitia www.dsj.caster, huko mitandao ya kijamii pia unatusikiliza mpaka wadhungu. Habari Marvel. Yeah.
Na makopakopa hapa mjarabu, mtoto wa Tanga, mtoto wa Msambweni, siku hizi wananiita jinga la vitu vizuri, changamkeni.
Wewe naye.
Mito mingi.
Ndio.
D Baby hapa kutoka 104.6 DSJ.
Bana, kesho nayo ni siku za wewe tena.
Mama, kabla tujaondoka nataka uniongelee kile Kiingereza chako kile. Nimekimisi.
Leo sitaki. Leo nanzalisha huyo.
Kwa vile umeona Mwanamisi unaogopa kudhalilishwa.
Mwanamisi leo tuagie watu wetu leo. Tuagie.
Na
Yaani watu wanatufungia mjadala hapa. Sikilizeni sauti tabu hiyo.
na
Itwa Manguva Classic, we mwenzangu usitoke. Mie nauzika popote na kiki kama ya Chibu Dangote.
no.
Nguva una pande mbili, ushaingia kikangoni, thamani yako ya kanda mbili, kanyagio la chooni, kama vazi wewe mtumba, mironyaronya sio quality.
Asante sana.
You are watching DSJ TV, the College Television.